Mtu anisomee mstari wa pili. Kitabu ni cha Wakolosai. Tumefika ama kuna mwenye hajafika? Kolosai sura ya 4 mstari wa pili. Tumefika. Amen. Basi nisomee.
Basi kwa uwezo wa Bwana nitasoma kitabu na Wakolosai 4 kuanzia mstari wake wa pili, inasema: dumuni katika sala na mnaposali muwe waangalifu mkimshukuru Mungu. Vile.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema kwamba dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba uko na shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inatuambia kwamba tudumu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yako na maana sana, maana ukiona Mungu anaendelea kutuambia kwamba tukue tudumu katika maombi, ina maana kwamba maombi yako na maana sana katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi wetu unatoka kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi ya namna gani? Maombi ya kudumu. Maana nimekuwa nawafundisha ya kwamba lazima uombe kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini nilikuwa nawaambia hivyo? Maana maandiko yanatuambia kwamba dudumu katika maombi, maombi ya kila wakati. Katika majaribu kama hayo, wakati yanakuja, shetani anakukujia, hatapata nafasi katika maisha yako. Yale maombi yatakuwa yanakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia ikatupea ikasema jambo moja ya kwamba wakati tunadumu katika maombi, tukue waangalifu, tuwe tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengi tunapenda sana kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kulalamika ndio tunayaomba kwa wingi, ambaye Mungu hayasikii. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kulalamika Mungu hasikii. Hiyo ni kelele. Nilisikia mkiimba hapa maombi yasiwe kelele. Sasa hiyo ndio inakuja kelele kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kulalamika kwa Mungu. Maombi yako kila siku unasema, mbona Mungu mimi sina gari? Mbona Mungu mimi sina pesa? Mbona Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kulalamika. Na siku hizi ni kuna nyimbo zinaimbwa ambayo ni nyimbo hazina utukufu wa Mungu. Nyinyi mnazijuanga? Bwana Yesu asifiwe. Nyimbo zile waimbaji wanaimba ni wainjili, lakini wanaimba wimbo wa kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Mungu nitakuwa masikini mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Hizo nyimbo mnasikianga nini? Hizo ni zile hazina utukufu wa Mungu. Sasa Mungu hataki watu wa kulalamika, anataka watu wako na shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanamshukuru Mungu. Hata kama umelala njaa, unasema jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulisoma maandiko ingine hapa, ilikuwa kitabu cha Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona ya kwamba Paulo walipigwa viboko, lakini walitoka mahali pale wakiwa na furaha wakimshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio Mungu anahitaji, sio mambo ya kulalamika kila wakati. Kama hauna pesa, hata Mungu huwezi kumuomba hiyo siku. Kama hauna chakula huwezi kuomba Mungu. Kama hauna pesa huwezi kuenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kulalamika Mungu hayataki. Mungu anataka maombi ya kumshukuru. Ingawa uko na nini, sijui ni mgonjwa, sijui uko na nini, unamshukuru Mungu, unasema jina lako libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona Mungu anakuambia hivyo? Kwa sababu Mungu anayajua maisha yako. Mungu ndiye anayalinda maisha yako. Mungu ndiye alikuumba, Mungu ndiye anakujua wewe kuliko venye wewe unajijua. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anakujua zaidi kuliko venye wewe unajijua mwenyewe. Unajua hilo jambo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana tunaambiwa kwamba wakati tunaomba maombi yetu tuwe waangalifu tukimshukuru Mungu. Hakuna kulalamika, hakuna kusema mbona Mungu, mbona mimi napitia. Hapana, yeye anajua mbona unapitia hayo. Wewe muombe na mshukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Akasema katika kitabu cha Wafilipi mstari wa sura ya 4, ule mstari wa 4, ya kwamba furahini katika Bwana, tena anasema furahini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa Mungu ina maana kwamba sisi tunafaa kufurahia ingawa tunapitia mangumu, ingawa tunakosa chakula, ingawa sisi ni wagonjwa, tunafaa kufurahia ndani ya huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu anajua maisha yetu. Yesu yeye ndiye alikuumba, yeye ndiye anakujua vizuri kuliko venye wewe unavyojijua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.